Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tuangalie neno nyumba kwa lugha ya Kiarabu. Yani nyumba, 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 a house. Nyumba kwa lugha ya Kiarabu tunaita al-baiti, al-bait, al ba i t, al-bait, nyumba, house, yani house, house, al-bait. Kwa hiyo al-bait ni nyumba, al-bait. Turudie tena, al ba i t, al-bait. Hii ni lam, alafu kuna ba, alafu kuna yi, tunaipa sukun, halafu hii hapa ni t. So al-bait. Kwa hiyo nikitaka kusema nyumba yangu, nyumba yangu, nataka kusema nyumba yangu, nikitaka kusema nyumba yangu nitafanyaje? Nitaandika al-baiti. Kwa hiyo nitaandika al ba i t, al-baiti, al-baiti. Tunasema al-baiti. Kwa hii ni al-baiti, hii ni al-baiti, hii ni al-baiti. Kwa hiyo al-baiti nimeunganisha hii i ni ya umilikishi. Kwa hiyo hii ni al-baiti, hii ni al-baiti, nyumba yangu. Kwa hiyo nikitaka kusema nyumba yangu ni kubwa, nyumba yangu ni kubwa, nyumba yangu ni kubwa. Yaani nikitaka kusema nyumba yangu ni kubwa kwa Kiarabu nitasema albaiti, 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 kabilun, kabirun, ka, sorry, hapa tunaweka nukta moja, kabi, hapa kuna ya kabi, kabirun. Kwa nyumba yangu ni kubwa, utaandika albaiti, albaiti, baiti, kabirun, ka bi, ka bi, kabirun, nyumba yangu ni kubwa. Kwa hiyo nyumba yangu ni kubwa. Hivi ndivyo lugha yoyote inahitaji kuunganisha sentensi. Yani kwa mfano unaposema alif, ba, ta, tha, basi na kuendelea, ha, ha, ja, jim, basi na kuendelea. Kwa hiyo maneno yanatengenezwa na sentensi. Kwa hiyo baiti tumeona ni nyumba. Ba, una, al ni article. Albait, bait, hii ni albait, albait, sorry, hii ni sukun, albaiti, albait, hii ni nyumba, albait.
Albaiti, nyumba. Nyumba. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ Learning Desk.